Marhaban bishahri Ramadhan, tunakukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, kaifa sayakunu istiqbaluna lihadha aldhaifi thamin, itakuwaje mapokezi yetu kwa kupitia huyu mgeni ambaye mwenye thamani? Idha alimna, pindi tutakapojua, anna Allaha kad akhfa fihi ajra alamilin, ya kwamba Mwenyezi Mungu ameficha ndani yake malipo ya wale ambao wanaofanya kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wajaala alfarhata fihi farhataini, na akajalia ndani ya mwezi wa Ramadhani ndani yake kuna furaha za aina mbili. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, kullu amali bni adama yudhaafu, kila amali ambayo anayoifanya mwanadamu malipo yake huwa yanaongezwa na kuzidishwa. Alhasanatu ashru amthaliha, unapofanya jema moja malipo yake ni 10 mfano wake. Ila 700 dhifin, mpaka kufikia daraja 700. Qala Allahu jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fil hadithi alqudusi, katika hadithi alqudusi, illa saum, isipokuwa ibada ya kufunga, fa innahu li, hakika ibada ya kufunga ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi ndiyo nitamlipa yule ambaye anayefunga. Ndugu yangu katika imani, unapokwenda hija unafanya kwa ajili yako na malipo yake Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuelezea ya kwamba yule anayekwenda hija na hija yake ikawa salama, imesalimika na mapungufu ya kila aina, kule anakotoka baada ya kufanya hija anakuwa ni kama mfano wa mtu aliyezaliwa na mama yake. Maana yake hana dhambi hata moja. Kwa hiyo kila amali ambayo unayoifanya ujira wake umeelezwa, lakini pia unafanya kwa ajili yako wewe mwenyewe. Allah jalla fi ula anasema illa saum, isipokuwa ibada ya kufunga, fa innahu li, ibada hiyo ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi nitamlipa mwenye kufunga. Limadha, ni kwa nini? Kwanza tunatakiwa tufahamu hakuna yoyote ambaye anayemjua aliyefunga isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Ramadhani inapokuwa imeingia, tukakaa watu 10 tunazungumza mazungumzo mbalimbali, kisha mmoja akasema wallahi saumu ya leo ni kali sana. Je, tutaamini vipi ya kwamba huyu amefunga? Hakuna mtu ambaye anajua kama huyu amefunga. Yawezekana ulipopiga wakati wa mchana tumeswali naye salatu dhuhuri au aljumaa, ameamua kwenda kutafuta sehemu na kukaa kujipiga ugali wake na nyama ya kuchoma. Baada dhalika amejifuta mdomo vizuri, anakuja msikitini kisha anadai amefunga. Ndiye mtu wa kwanza, Allahu akbar, Allahu akbar, wakati wa maghrib, Sheikh tende tende tende, kumbe huyo mtu hakufunga. Allah ndiye anayemjua nani aliyefunga. Lakini pili, unatakiwa ufahamu thamani ya kufunga. Kwa sababu gani? Allah jalla fi ula pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hawajaeleza ni malipo ya aina gani ambayo anayapata mfungaji. Hii ni sawasawa, mathalan aingie mtu hapa ambaye tunamjua ni mtu mzito mwenye fedha zake, ameswali pamoja na sisi, baada salati, baada ya sala hii ya Ijumaa, akaanza kugawa bahasha kwa kila mtu mmoja, kwa sababu wanadamu huwa tunapenda kitu kinachoitwa bahasha. Hata kama ndani umewekewa karatasi utakwenda jua mbele mbele. Sasa ikawa yule bwana anagawa zile bahasha hapa ndani kwa kila aliyeswali, kisha alafu akafika kwako akakwambia, shekhe wangu, ila wewe Bahasha yako utakuja kuchukua kwenye gari langu. Na hali ya kuwa ana bahasha nyingine zimesalia mkononi mwake, lakini anakuambia bahasha yako naomba uifate kwenye gari langu. Wewe wakati huo unafikiria nini? Bila shaka kwenye mawazo na fikra unasema ya kwamba da, bila shaka hiyo zawadi ninayokwenda kupewa ni nono na ni tofauti na hizi ambazo watu wamepewa ndani ya msikiti. Lakini pili, utajiona wewe una thamani zaidi kuliko wale wengine waliopewa bahasha ndani ya msikiti. Sasa ikiwa hili la kilimwengu unalifikiria hivyo, una mawazo ya aina hiyo, je, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba anakwambia isipokuwa saumu ni yangu mimi na mimi nitamlipa anayefunga, hujaweka kwenye fikra na mawazo ni malipo kiasi gani Allah atakwenda kunilipa yaumal qiyama? Kwa hiyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, illa sauma, isipokuwa ibada ya kufunga, fa innahu li wa ana ajzi bihi, hiyo ni yangu mimi na mimi nitamlipa mwenye kufunga. Yadau shahawatahu wa ta'amahu min ajli, muumini huyo anakiacha chakula chake, anaacha matamanio yake kwa ajili yangu mimi. Hebu angalia pale Ramadhani, shahawa zimekuja juu baada ya kuwa umekula. Mke wako unamuona pengine hata amevaa mavazi yake hatari hatari, lakini unaambiwa hapana, Sheikh, wewe umefunga bwana, na kama umefunga shahawa zako hufai kuziendea mchana wa mwezi wa Ramadhani, unazizuia. Liajli man? Liajli Lahi jalla fi ula. Lakini kuna chakula chako kwenye friza, kwenye friji, kuna makuku pale, kuna masamaki pale, kuna ice cream mbalimbali pale, lakini unasema hapana, inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah jalla fi ula. Kwa hiyo mumin anaacha matamanio yake mchana wa mwezi wa Ramadhan, anaacha chakula chake kwa ajili ya Allah. Lisaimi farhatani, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mfungaji ana furaha za aina mbili. Farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza ni wakati wa kufungua kwake. Na hii furaha naomba watu waielewe. Kuna baadhi ya watu wanaelewa makosa, japokuwa kwa kawaida inakuwa hivyo. Furaha hii mwanadamu mu'min anatakiwa afurahie kivipi? Ni baada ya kuwa ameikamilisha ile siku aliyofunga. Ni wangapi ambao wameifunga ile siku, lakini kwa wakati ule wewe wafungua, mwenzako mchana alikuwa tayari ashaondoka. Watu wanafikiria ya kufa kwamba lazima uumwe. Kuna watu wamekufa biduni maradh. Mtu amekula ameshiba, amepiga kailula yake Sheikh, watu wanamuamsha ende akaswali salati la asr. Mtu hatingishiki, akipelekwa hospitali anaambiwa huyu amekufa tangu jisaa moja lililopita. Kwa hiyo furaha yako ni kwamba Allah jalla fi'ula amekuwezesha kuweza kuikamilisha ile siku. Lakini leo furaha ambayo kwamba tunayoiweka mbele ni furaha ya kwamba nimetoka kwenye saum, sasa naangukia kwenye kula. Kwa sababu watu wanapofunga wapo aina ngapi? Aina tatu, Sheikh. Kuna wale ambao wakiuona ule mwezi tu wa kuandama wa Ramadhani ni waumini, wanamshukuru Allah jalla fi'ula kwa kuwafikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakiwa na imani watautumia mwezi ule katika kuyatubia yale machafu na mabaya yote walioyafanya katika miezi mingine. Hawa ni watu wa aina ya kwanza. Lakini kuna watu wa aina ya pili, ni wale ambao kwamba waliozoea kula, wanauchukulia mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa vyakula mbalimbali. Na kweli ndani ya Ramadhan, shekhe wangu, huwa kuna vyakula ambavyo ni vigeni, ambavyo havipatikani katika miezi mingine, utakwenda kuvikuta ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa nini? Wameuchukulia huu mwezi ni mwezi ambao kwamba ni wakula, wakunywa. Ndiyo maana mtu ikifika wakati wa kufuturu anapakia ajab.
Kwanza mkute wakati amekuja magharibi, ana bonge moja la chupa la juisi shekhe. Baada dhalika ana viazi vyake, ana kaimati zake. Wengine wanakuja mpaka na chapati za maji, wenzetu wengine wanaita anjera zile, mtu anakuja nazo. Sasa swali unajiuliza, hivi vyote vinakwenda tumboni? Kisha baada dhalika anarudi nyumbani, anakwenda kufanya nini? Anakwenda kula. Tumbo hilo ni lipi shekhe? Na ndio maana utamkuta mtu huyu ibada ya tarawehe inamshinda. Kwa sababu gani? Tayari ashajaza tumbo tofauti na alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wengine wanaochukulia mwezi wa Ramadhani ni mwezi tu wa kula mahanjumati na vyakula mbalimbali. Lakini aina ya tatu ni watu wa aina gani? Wanaochukulia mwezi wa Ramadhani ni adhabu shekhe. Ukiingia tu shekhe ule mwezi wa Ramadhani, mtu asha panic. No breakfast, no lunch, mtu anapiga mahesabu. Na ndio maana mtu huyu ukimchunguza shekhe, Ramadhani ikiwa yamalizika, amebaki kichwa tu, mwili huu umekonda. Ukimuuliza vipi, akwambia shekhe, Ramadhani ya safari hii imekuja kali shekhe, na joto hili na jua hili shekhe, kali shekhe, sio kali, wapenda kula shekhe. Huu ndio mtihani ambao leo tuko nao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lisaimi farhatan, mfungaji ana furaha za aina mbili. Farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza ni wakati wa kufungua kwake. Wa farhatun inda liqai rabbih, furaha ya pili ni wakati ule anakutana na Mola wake mlezi. Kwa sababu gani? Ya ukubwa wa malipo ambayo atakwenda kulipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1151. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi targhib, utaipata kwa nambari 978.